Welcome back to my channel, guys. Thank you so much for the love and thank you so much for always coming back, my people. Asanteni sana kwa support, asanteni sana guys kwa kila kitu. Mimi nawashukuru tu sana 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 sana. Aki tu asante sana guys, okay? So tuliongea jana, nikiwaambia zile kazi unaweza ukafanya hapa bila hata driving license guys. Nikawaambia unaweza apply kwa store, unaweza apply Walmart, Shoprite, name them. Kwa store hawahitajingi license. Alafu nikawaambia license sana sana wenye wana demandingi license ni hawa wa group homes na nini na hizo tu kazi za caregiver. Hao ndo huwanga wana demand nini license sana. Alafu sasa nikakwambia in case ukifika hapa host wako anaanza kukuletea za ovyo, usikae hapo uteseke. Niliwaambia wengi wanafanyanga hivyo, wanafinyilia watu kwa sababu wao waliteseka, wanataka wengine pia wateseke, unaona. But kuna wale by the way wazuri. Nikakwambia ukipata tu host mzuri anaweza akakutafutia kazi kwa shop yenye iko karibu na wewe, ama hata kwa gas station. Like atakuguide tu kama mtu mzuri, atakuguide akwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So yes, vitu kama hizo. Sasa niko hapa guys kuambia aje, nilisahau kukwambia ukipata green card yako pia. Okay, kuna dem baadhi hapo alikuja akacomment akaniambia akanikumbusha kitu ingine, and aki asante sana, asante sana. Anaitwa akakuja akaniambia hey Riungu, I think pia mtu anahitaji a social security ku apply job. Anaitwa Joyce Osumba. Thank you so much Joyce kwa kunikumbusha, by the way sikuwa nimekumbuka hiyo. But hapa by the way huanga tuna learn, unaona? So huanga tuna learn vitu mingi. Ukilearn na mimi pia nalearnia tu hapo. Yeah, hata ile story nilifanya ya nini ya caregiving, hiyo story ya kupanguza mapupu. Kuna dem alikuja hapo, kuna dem aliniuliza akaniuliza, guy, sasa mtu utafanya aje uzoee hiyo mnuso, hiyo harufu ya pupu? Utakaa for how long ndio uzoee? Kuna dem alikuja hapo chini akamjibu akamwambia aje wengine wao wanatumianga Vicks wanapaka kwa mapua huku. Mi sikuwa najua hiyo. So unaona nililearn kutoka kwenu pia kwa comment section pia mimi by then na learn. Sijui kila kitu pia. Kama hiyo sasa ya kuapply Vicks mi sikuwa najua. Huyu anakaa ni pro. So yeah. Sasa guys, unahitaji green card, alafu pia unahitaji social security. Social security in fact ndio inakujanga before green card. Mimi yangu ilikuja mbele ya I think ilikuja 2 weeks before green card. Ilikuja mbele. So ukienda kutafuta kazi, tuseme host wako amekuletea za ovyo, chukua hiyo social security yako, alafu chukua pia green card yako. Enda kwa hiyo store iko karibu na, ikae ni gas station, ikae ni gani, we enda hapo ukiwa na hiyo social na alafu green card yako, enda uambie wewe unataka kazi, sawa? So watakuitisha hiyo social security number, alafu sasa watakupea job. Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kuambia guys ni hii, hiyo social security hiyo ni siri yako. Unajua kila kitu, tuseme ile address umepeana nyumbani ukiapply green card, hiyo address ndio by the way watani, ile address utaweka hapo ndio wanatumianga kukuletea vitu zako ukifika hapa. Kama ni green card itakuja na address ya host wako. Everything itakuja na address ya host wako mpaka we mwenyewe sasa ukae na address yako ya kwako. Una understand? Everything itakuwa inakuja na nini na address yake. So tuseme green card yako imekuja, tuseme social security yako imekuja. Hiyo social security make sure hajaifungua hata yeye, kwa sababu hiyo by the way inakuanga ni siri ya mtu. Kuna namba iko hapo, hiyo tunaita social security number. Hakuna mtu yote anafaa kujua hiyo nini, hiyo social security number yako. Ni kama pin yako ya bank. Kwa sababu mtu anaweza hata host wako asichukue, na in case akikuja kama ameifungua, muulize kwa nini amefungua social security yako bila permission yako, kwa sababu hafai. Hiyo ni yako na ni siri yako. Watu wengi hufanya hivyo, wanachukua hiyo namba, alafu mtu Kuna wengi wanaibanga hiyo namba ya mtu, wanaenda wanaanza kufile taxes nayo. Unaweza anza hata kulipa madeni zenye hujui ulichukuanga lini. Una understand? Na kumbe ni mtu alichukua hiyo social security yako akaenda kufanyia vituko. So make sure social security yako ikikuja, tafadhali afai hata brother yako, hata sister yako, hata hakuna mtu anafaa kujua by the social security namba yako. Maybe tu mtu mwenye una trust kabisa. Unaona? Ule mtu mwenye sasa wewe una trust.
Yeah, so guys,
Yeah. Hakuna mtu anafaa kujua hiyo social security namba yako, hiyo ni siri yako. Just wewe jua tu hivyo. Halafu kitu ingine, ukienda, tuseme umeenda, ukienda kwa store, watakupatia form. Sio lazima unini u apply job online. Ukienda kwa hiyo store utawaambia unataka kunini, watakupatia hiyo form. Hata unaweza tu ukajazia tu hapo, wakikuguide, wakikuonyesha. Ukiona hii hujui, unamuuliza hii nitafanya aje, hii nitafanya aje, na wanakusaidia kujaza. Alafu kitu ingine, ukishapata kazi yako, wanakuitisha account number ama ile account yenye unataka pesa yako ikae ikienda, ama maybe kama unataka ukae unachukua pesa yako na check. Mimi to me nilichukua wakae wananidepozia pesa yangu direct, kwa sababu kama wewe ni mgeni hapa, vitu mingi hutajua. Unaona, mara unaenda kwa bank sijui kudeposit hiyo check. But siku hizi by the way tunaekanga pesa hata kama iko kwa check unaweka na simu na inaingia kwa nini? Inaingia kwa bank. Tunatumianga simu siku hizi. Yeah, kuna vile unaweza ukaweka pesa kwa simu bado unaangalia nini cheki. Kuna vile tu inawekwa. So wewe usitake hiyo story na check kwa sababu itakuwa inakupea stress. Kitambo utoke hapo uende sijui kudeposit check yako kwa bank, yani itakukula akili. Wewe waambie tu nataka direct deposit. Alafu kitu ingine guys, host wako nilikuambia kuna, unajua ukikaa na mtu tu utajua huyu ni mtu aina gani. Unaona? Wewe huyu ni mtu aina gani? Jaribu kumsoma mbio mbio. Jaribu kumsoma mbio mbio before aanze kukusumbua. So ukishapata hizo by the way, ukishapata social yako na upate green card yako, mwambie aje enyewe nataka unipeleke niende nifungue bank. Unaona? Before hata uanze kutafuta kazi, mwambie aje enyewe nataka unipeleke nikafungue bank. Enda fungua bank yako. Sijui by the way, I think wanaitishanga fee. Ina depend na ile bank utafungua. Kuna wengine by the way they don't charge anything. Kama savings account, sidhani wanachargingi pesa ukifungua account. Alafu kuna mimi yangu ni Bank of nini inaitwaje? Bank of America. Hapana. Kuna vile yangu ni hey, yani wacha tu. So si bank zote zinahitajingi nini hiyo pesa ya kunini ya kufungua. But mimi nasemanga by the way, ukikuja hapa usikuja mikono tupu. At least jibebee ka pesa kidogo. Unaona? Hata kama tuseme ni $50 hiyo ya kufungua account yako ya bank, hata kama ni $100, usikuja mikono tupu by the way. Na make sure ukitravel usitravel na pesa ya Kenya. Make sure umechange pesa yako into dollars. Ukishatoka Kenya ujue sasa hiyo pesa ya Kenya that's it. Ni hivyo. Usikae, usifanye vile nilifanya nikikuja hapa. Nilikuwa nimebeba 10,000 ya Kenya. Kufika Dubai natafuta kitu ya kukula naambiwa we don't, hatutumiangi pesa ya Kenya hapa. We only use dollars. Beba dollars guys, okay? So ndo ukifika hapa ufungue bank yako, pesa yako usitake ipitie kwa mikono ya host wako. Never ever. Usitake ipitie kwa mikono ya host yako, kwa sababu ataanza kukuchaji vitu zenye hata hafai kukuchaji. Kuna dem mwingine alikuwa anachajiwa simu. Niliwaambia hapa simu by the way tuna nini nyingi, tuna huanga tunalipia. So sisi simu zetu zote mbili tunalipianga $100 kwa mwezi. Yeah? Kuna, so sijui kama ni mi yangu ni nini, yangu ni Samsung. So sijui simu, I mean kama nini, kama iPhone, I don't know wanachargingi how much, wanalipishanga how much. But unajua mtu anaweza akakwambia every pesa yako yenye anatoa muulize aje hii ni ya nini, ndio aone at least wewe pia uko na akili. Usijifanye nini.
Wakikwambia tumetoa 100, muulize ni ya nini. That's why nakwambia aje, pesa yako usitake ipitie kwa mikono ya host wako. Juu watu wengi ukifika hapa wanakupelekanga kwa kazi, wanapeana nini, wanapeanga akaunti zao. So pesa zako wewe zitakuwa zinapita huko. Hata utakuwa unajua unalipwa pesa ngapi, utakuwa unajua unalipwa lini. Unaona, ukilipwa anakuambia unajua tumetoa ya simu. Kuna mwingine alikuwa anaambiwa simu inalipiwa 500. Imagine 50,000 which is ni $50, ama maybe ikienda kabisa kabisa ni $80. Ikienda kabisa ni $80 simu moja. Unaona? So wanakuambia ho, stima tunalipa 2000, sijui gas tunalipa hivi, nyumba tunalipa. Anakudanganya. Wengine wanadanganyanga watu ndio wawakulie pesa. Na ndio tena uishi hapo kwake, we usiende pia we kujikalisha. Wanakuanga waivu, wanakuanga na wivu sana kwanza wa Kenya, wa Afrika. Sijui mbona tuliumbwa hivyo. Wivu. Unakulia mtu pesa tu for no reason. So make sure we pesa yako inapita kwa account.
Ya halafu akaunti yako.
Kitu ingine guys, mi nasemanga ukisha tu win green card ama tuseme maybe unatoka Kenya unaenda country ingine, weka maisha yako kwa mikono za Mungu. Omba kabisa. Ambia tu Mungu akutangulie mbele. Ambia tu Mungu wewe uja, yani aja kutoa Kenya uende kwingine uende ukateseke. Ambia tu Mungu tu yani tu akukutanishe tu na nini, na guardian angels. Akukutanishe tu na host mzuri. Akukutanishe tu na watu wazuri wenye watakuguide na wenye watakuwa tu marafiki zako. Unaona? Ambia tu Mungu akutangulie mbele. Ukisha win green card tu hivi na upate tu visa, enyewe ambia Mungu tu akusaidie. Kwa sababu kazi watu hapa yani, watu hapa wanatesekanga. Niliwaambia juzi nilipea mwingine lift hapo, amewekwa hapo, host amemweka na hataki hata kumtafutia kazi na ako na kila kitu. Juu host ako na watoto, aki guys niko na homa. Juu host ako na watoto na anataka huyo dem akae akimlelea watoto. Omba Mungu, ambia tu Mungu tu akupani, yani tu akuconnect na watu wazuri. Unaona? Akuconnect. Si ati una win green card tena unakaa hapo unaanza kucelebrate, unaanza kuomba because hujui kwenye unaenda ni wapi. Hii country, imagine it's hizi country, hizi Asian countries but ziko na mateso mingi sana, ziko na majaribu mingi sana. Unapatana hata na Mkenya mwenzako, sasa huyo ndiye anakuwa your biggest enemy. Huyo ndiye hataki hata utoke kwenye huko. Unaona? Unaomba Mungu, unaambia Mungu kabisa akufunike, unaambia Mungu kabisa yani akulinde na akuongoze na akushike mkono na akufungulie njia. Unaona? Vitu kama hizo. So ikiwa hivyo guys, utasurvive. Utasurvive na usijali. Hata kama nawaambia hizi vitu by the way, mimi siwaambia ati muogope, hapana. Unakujanga by the in few days umezoea na una nini vizuri sana na unaendelea vizuri sana by the way na unasahau. Especially ukipata mtu mzuri, itakuwa tu rahisi. Juu yeye anajua kila kitu, at least atakuwa na kuguide 1 2 3. But sasa ukipata mtu mbaya, maisha inakuwa mbaya. Inakuwa mbaya na inakuwa ngumu. Ndio unapata wengine hadi wanaingilia hadi madawa. Unapata wengine depression inawaua. Alafu kitu ingine na hii country guys, hakunanga mtu wa kuongelesha. Watu wako busy. Kama mimi sahii niko na by then niko na mabeshte wengi sana. But maybe niwapigie simu tuongee na wao tu kwa simu. Unaona? Wenye wanafanya group homes. Cause huko group home niliwaambia watu wako na time, at least naweza nikawapigia simu tuongee. But ile kupatana tu one on one mshie ni ngumu. It's really hard guys. So unaomba Mungu tu akuconnect na watu wazuri. Alafu kuna huyu dema aliniuliza lakini nyinyi watu kwani mnaogopa ku hard work? Kwani mnaogopa? Kuna dema aliniuliza aje ati he, sasa hebu tuambie kazi za lazy, watu wenye ni lazy, ati at least kama reception ama yani kazi tu. Hata nikuambie sasa basi, nikufungue na sasa nikuambie kabisa. Hapa kazi yenye tunasemanga sasa ni ya lazy ni hiyo ya group home. Ni ya group home kwa niliwaambia hiyo ndio kazi by the way unaweza ukafanya kama umekaa chini. Si niliwaambia hivyo? Nikawaambia unaweza enda upike 1 hour. In 1 hour umemaliza kila kitu.
Hiyo time ingine sasa maybe wapupu ama wafanye vituko, ndio maybe sasa akili yako ita click, oh, niko job. But yani kama hakuna kitu mbaya itafanyika hapo, utakaa chini, kama ni kusoma usome, kama ni kudansi udansi za TikTok, kama ni Facebook uingie live, kama ni video kama hii ufanye. Sasa hiyo ndio lazy job sasa hapo. Sasa hiyo ndio kazi inaweza kupea time ya kukaa, lakini unasema ati sijui ya reception sijui nini, utasimama mpaka uchoke. Una understand? Za store pia ndio hizo. Za kuweka mafuta pia nazo pia ni mzuri, but unajua utakaa ukizunguka, unaweka hii gari mafuta, unatoka hapo unaweka ingi, especially kama kuko busy na kuna snow, utaitana. Utaitana. Utakuwa unakaa kwa hiyo upepo hizo za kuweka mafuta kwa gari. But niliwaambia vile ziko na tips. Kwanza sana sana ikifika hiyo time ya winter watu wanakuhurumianga, wanakuja wakikupea pesa, uta make a lot of money, but tena pia baridi nayo. He, na upepo hapa ikianza kupiga niliwaambia inaenda inaangushanga miti, inaangusha mpaka manyumba. So yeah, all in all tu ni kuset your mind, like naenda Marekani kutafuta pesa. Usikuwe na ile expectations kama zenye tulikujanga nazo hapa mpaka depression ikaanza kutuhit. Ati oh, pesa Marekani ni mingi, oh sijui ni hapana. Hapa ni kuhustle. Hapa ni kuhustle. Okay? Mi niliwaambia na waprepeanga tu mind. Mkae mkijua what to expect ukifika hapa. Loneliness, kufanya kazi usiku na mchana. Hizi gari niliwaambia hizi si za starehe. Mna understand? I hope mmeelewa my guys, okay? So make sure you subscribe, comment and even share the video, guys. I love you so much. I will see you in the next video.